Hatari. Okay. By the way, usishangae sauti yangu kutokana na changamoto, majukumu ambayo yamenifanya nije huku Chunya na Makongolosi, tumepiga sana kelele, sauti yangu imekwama. Lakini kabla sijaongea chochote kuhusiana na recap ya hii hapa movie, ngoja Mr. Mkazi mwalimu naye azungumze kidogo, afu mimi ndazungumza. Karibu mwalimu wa mafimbo.
Sawa. Habari za saizi jamani? Yeah, mi naitwa Mr. Mkazi. Wengi mnasema mwalimu Mafimbo. Na shati la pinki moja. Safi. Yeah, mi nimefurahi kiukweli kuwepo Chunya Matundas. Yeah. Ninyoke moja kwa moja kwenye pointi. Nimeona kazi na niseme tu hongereni kwa hapo mlipofikia. Yes. Ya kuandaa kitu alafu ukakitengenezea utayari wa kukitenda, maanake ni hatua nyingine, na ukawakalisha watu wakakiona na watu wame appreciate kukifanya. Kwa hiyo ni kazi nzuri. Maoni yangu labda tu kuwahusia na kuwatia moyo ni kwamba unapoanza kufanya kitu mtangulize Mungu kwanza, Mungu kwanza, alafu sababu huwezi jua nani anayekupiga vita kwenye hicho ambacho unakifanya. Kiwe kidogo, kiwe kikubwa, vita lazima iinuke tu. Lakini pia jambo la pili katika kazi ya sanaa, kunahitaji sana ubunifu na juhudi. Mwanzoni hapa nimeona kuna watu walikuwa wanajitambulisha, wanasema mimi naitwa Karen, mwingine akasema mimi ni sijui ni Mbeya. Kwa hiyo kwenye swala la ubunifu, unapopewa uhusika wa kucheza, cheza vile ambavyo umepewa uhusika ucheze. Weka ubunifu wako. Umeambiwa ucheze kama nyoka, basi cheza kama nyoka, lakini pitiliza vile ambavyo nyoka alivyo sasa. Weka ubunifu, uwe nyoka wa tofauti na nyoka wengine. Umeambiwa kufa, kufa kitofauti sasa. Weka ubunifu ambao utawavutia hata watu wengine wakiona kuangalia wanasema, ah, huyu jamaa anajua. Umeambiwa ucheze kama mpita njia, pita kitofauti na wengine wanaopitaga. Yeah, kwa hiyo hiyo inakuongezea credit ya wewe kuwa kivutio kwa watu ambao atakuona. Kuna mtu mwingine anaweza kukuona tu, mtu amepita tu, kuna mtu alipita pale sijui yule jamaa sijui alipitaje, wanatembeaje vile, lakini mtu akapendezewa na kile ambacho umekifanya. Lakini pia juhudi, kile ambacho umekifanya hapa, ambacho umekianza kukifanya kwenye sanaa, jitengenezee niseme platform yako au jitengenezee wewe mwenyewe. Sasa hizi kuna TikTok, kuna Instagram, kuna Facebook. Usiishie kufanya tu hapa. Jitengenezee uhusika wako. Usitegemee movie sana, jitengenezee uhusika wako ambao wewe utakupeleka mjini zaidi. Ukitaka kuwa backbenchers, nitachukua fimbo ziko halmashauri hapo. Yeah, kwa hiyo jitengenezee ka platform kako, fungulia TikTok yako, shoot hivyo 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 hivyo. Huwezi jua nani atakuja kukuona baada ya siku. Jitengenezee mazoea hivyo hivyo, post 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 post, hatimaye utakuta umevuka hatua, unakuwa sehemu ya watu ambao wanaweza wanakuona na ku appreciate kile unachokifanya. Mimi niseme tu katika hayo machache, Mungu awabariki sana. Backbenchers huko mtabaki baada ya kipindi hiki.
Okay, makofi kwa Mr. Mkazi tafadhali. Okay. Hayo sio makofi ya Ambwene Media, irudiwe. Makofi tafadhali. Wow. Absolute. Tajiri Ambwene pamoja na pacha wako. Yes, safi, watoto wadogo wenye pesa nyingi, akili nyingi. Safi. Na sisi wakina Mboneke tunakuja huko. Okay. Okay, by the way kazi ni nzuri. Kwa sababu sisi ndiko ambako tunatokea. Unaona, ndiko ambako tunatokea. Lakini nikisoma Mithali 17 mstari wa 8 unasema kipawa ni kama kito cha samani, yeye aliye nacho kigeukapo hufanikiwa. Amina. Yes, kipawa ni kipaji. Kipaji saizi ni mtaji, kipaji saizi ni bidhaa.
Amina. Wasanii we niseme kitu chochote. Ukiwa kama msanii ambaye una ndoto ya kuwa role model wa msanii fulani, kila msanii anayeigiza, mchekeshaji, dansa mwingine labda wako hapa kwenye Achimwene Media anatamani, lakini akiangalia role model akina Chino, Mose Iyobo, akina Msami, lakini mwingine anataka mwanamuziki, anaona akina Diamond, labda wengine anataka ndo waigizaji kana Kanumba, my brother Isalito, kina Gabo na wengine labda kina Grace Mapunda, Mungu amlaze mahali pema peponi, na baadhi ya wengine wasanii wa kike. Lakini kikubwa ambacho mimi nataka ni respect, heshima. Usipokuwa na heshima, lakini yani unaweza kuwa na kipaji lakini kama hauna ni heshima, nidhamu, haufiki popote. Sasa ni kwa hiyo katika hizi hapa harakati, cha msingi ni kuwa na heshima alafu kuwa na nidhamu. Tunapitia sana changamoto nyingi, unaona, lakini unaweza kukuta Ambwene Media hao ambao tunaona hapa, kwa sababu wakati wa Mungu ndio wakati ulio sahihi. Unakuta tunaweza tukamzalisha bonge moja la star ambaye anatokea kwenye Ambwene Media. Kama unaamini piga makofi. Shetani toka. Shetani toka. Okay, asante. Okay, tumtukane shetani mara moja, shetani mshenzi. Okay. Okay, bado nazungumza, bado nasisitiza kwenye nidhamu, lakini kitu kingine, wewe msanii, wewe kivyako. Sawa? Najua mna sehemu ya kuigiza, lakini ishi maisha kama umeamua kuwa muigizaji, ishi maisha ya kuigiza. Unanielewa? Ishi maisha ya kuigiza. Yaani ukitaka kuwa msanii basi ishi maisha ya usanii. Ukitaka yani usanii manake una vipengele vingi ndani ya usanii kuigiza. Mimi nimeona hapa kuna uigiza, kuna Wizo na baadhi ya wadada. Wazo langu ni kwamba au kitu ambacho mimi nataka niwaambie, ukiwa nyumbani ishi maisha ya kuigiza. Sawa? Jifanyie mwenyewe demo, sawa? Unaosha vyombo, unasikia? Unaweza ukajifanyia wewe mpuzi, unaoshaje hivi vyombo? Sasa ile pale inakujengea kupractice, tofauti na kupractice wapi? Mazoezini. Si mnanisikia? MC Mboneke mimi wakati naanza comedy, nilianza stand up comedy pale Mbeya. By the way, mimi saizi watu wengi wanasema kwa nini Mboneke hafanyi stand up comedy, lakini mimi nimetokea kwenye stand up comedy ilikuwa inaitwa Kipaji Bidhaa. Mimi saizi sifanyi stand up comedy ni kwa sababu nilikuwa natafuta fan base kwanza. Fan base saizi nimepata, lakini ninachotaka saizi nakuja na Mboneke, yani na homecoming yangu ambayo nda introduce rasmi kwamba Mboneke nafanya stand up comedy. Okay, tuachane nayo. MC Mboneke mimi kila msanii amepitia katika changamoto, au kila mtu aliyefanikiwa nyuma yake kuna changamoto. Mafanikio hayaji ghafla binivu, lazima mtu ahaso nyuma. Mimi nimeenda kufanya show, nimewahi pigwa na chupa, ni vile tu hapa siwezi nikavua nguo, lakini kuna alama ya chupa hapa. Nilipigwa na chupa, nilikuwa naenda wakati najitafuta sehemu kama hii. Sasa sehemu kama hii watu wanakunywa, lakini ukiwa unajitafuta sehemu kama hii watu wakiwa wanakunywa, watu wengi wanataka mziki, sio tena mtu aanze tena mambo ya stand up comedy, sio acheze cheze. Kwa mimi pale nikaenda kujitafuta, nikawa nataka kuwachekesha watu, weka CD, huyu nani, weka CD. Matajiri wa kina Ambwene. Weka CD. Basi ile kushtuka nikapigwa na chupa, sijui chupa gani, sijui Kilimanjaro, sijui ilikuwa ni nzito the way hapa, lakini kwa kuwa mimi nasali TAG sitaki kabisa sitaki kufika hivyo, lakini lengo ni kuwatia moyo waigizaji, tuseme kampuni nzima ya Achimwene, jamani, respect. Eti Achimwene, Ambwene, sasa Ambwene, Achimwene zote zina nene, matajiri hao, si unaelewa wote yani. Sawa. Kwa hiyo mimi ambacho nataka niwaseme jamani ni kwamba kama umeamua kuwa mwigizaji basi be straight. Alafu kingine waigizaji, umeona kwa mfano kama hapa waigizaji mliokuja hapa, sawa? Hello? Ah, sawa. Hata mahali tulipo inaruhusu hii. Okay, sawa. Kitu ambacho waigizaji kwanza wote mmefeli. Sawa? Siku my brother au hapa matajiri wote watakuja msanii yoyote au yule pale tunasema yule msimamizi anayechukua vipaji Kipaji cha kwanza, yani tunasema ukipewa nafasi yoyote ya kujitambulisha, basi jitambulishe vizuri. Nimeona wasanii hapa, naitwa Lecho, nimecheza kama Kale, ashamaliza hapo, yani umefeli. Yaani ukipewa nafasi ya kujitambulisha kwanza, ile pale tu ndo interview tosha. Naitwa Lecho Mwakanani, kwenye hapa movie mimi nimecheza kama Karen. Karen kidogo tu distance, kwa sababu Karen okay, Karen nani jina tu humu kidogo umefanya nini? Lakini ni sio mwongeaji sana, lakini movie ni nzuri, inafundisha kwamba tamaa. Kwenye movie nimeona japo sija, kwa sababu hapa nilikepo kwamba ni tamaa, tuseme sijui ni upwilu wa wizo, sijui upwilu. Yes. Kwa hiyo kutokana na hicho kitendo miaka 20 jela. Yes, lakini niseme tu kama una mpenzi wako anakutafuta usiku, achana naye, wewe sio mende. Okay, asante. Asante sana.